Leo nataka nizungumze kwa habari ya maamuzi. Kesho ya mtu hutegemea sana kila alichokiamua leo, au leo yako iko hivyo ilivyo kwa sababu ya kile ulichokiamua jana. Na watu wengi kwa sababu ya kutokujua hili wamekuwa wanajichukulia maamuzi tu haraka haraka, wasijue madhara ya hayo maamuzi wanayoyaamua leo kesho, wasijue nguvu ya hayo maamuzi yao ya leo vile yanavyoenda kuleta aidha baraka au laana kesho yao, aidha faida au hasara kwa kesho yao. Sasa leo nasikia kuzungumza na wewe kwamba hayo maamuzi unayoyaamua leo, kesho ndiyo yataamua kesho yako iweje. Sasa hayo maamuzi ya leo yataifanya aidha kesho yako iwe ya kicheko au kesho yako iwe ya kilio. Mabinti wengi mkinitazama mfano kama hivi, ni rahisi sana kwamba nataka kuwa kama Mama Lea Amos. Ni sawa, unafanya vyema kutamani hivyo, unafanya vyema kutaka kuwa kama Mama Lea Amos, lakini nataka nikwambie jambo moja. Unaniona niko hivi nilivyo leo ni matokeo ya kile nilichokiamua miaka zaidi ya 20 iliyopita. Ndicho kinanifanya niwe Lea huyu unayemuona leo. Sasa mabinti wengi leo tukizungumza nao au vijana wengi wa kiume tukizungumza nao, wanatuona kama watu tuliopitwa na wakati. Unajua vijana wengi ukizungumza nao anakuona wewe ni analogi, wewe huelewi, so wa digitali. Lakini nataka nikuambie kwamba kumbuka hata sisi hatukuzaliwa tuko hivi tulivyo. Yaani kuna wakati na sisi tulikuwa mabinti wadogo kama wewe ulivyo. Na kuna wakati na sisi tulipita kwenye hizo age unayopitia sasa hivi. Lakini katika hiyo age tulifanya maamuzi ya busara. Hatukukubali kujichanganya na dunia. Hatukukubali kupoteza thamani yetu. Na kwa sababu hiyo ndio unaweza ukaona niko hivi nilivyo leo. Sasa kijana unayenitazama au binti unayenitazama, chunga sana kile unachokiamua leo. Wengi mmekataa maonyo. Tunapowaonya mnasema mama hajui tu, mama amepitwa na wakati. Sisi hatujapitwa na wakati. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hayo yote unayoyaona ni ya long time ago. Nataka nikwambie, yani hakuna jipya. Yote mnayoyakimbiza vijana leo yalikwisha kuwepo huko nyuma. Yaani unajua mambo yanaenda yanajirudia tu. Hakuna jipya chini ya jua. Yaani hao unayoyafanya wewe leo, mengine yalitokea huko miaka ya 80, mengine miaka ya 70, yalikuwepo yakapita, yanajirudia tu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Sulemani alijaribu kila kitu, lakini mwisho wa siku akasema mambo yote ni ubatili, na akasema hakuna jipya chini ya jua. Iwe ni hivyo viduku mnavyokimbizana navyo kwenye Biblia vipo vinaitwa kunyoa denge. Yaani hakuna jipya. Iwe ni hizo fashion mnazozikimbiza zilisha kuwepo. Kwa hiyo kumbe ujanja ni kuwa mtakatifu na sio kukimbizana na dunia. Kwa kweli kama kuna ushamba ni ushamba wa kukimbizana na dhambi, na kama kuna ujanja ni kuishi maisha matakatifu. Tanayependa kumcha Mungu huheshimiwa na watu wa namna zote, huheshimiwa na matabaka yote. Lakini mtu ambaye anajichanganya na dunia si rahisi kupata heshima kwa wanadamu na kwa Mungu pia. Hivyo basi narudia tena, kile unachokiamua leo, aidha kesho kitaifanya ndoa yako iwe ndoa bora au iwe ndoa iliyojaa majuto. Mabinti wengi leo hii mimi nakumbuka hata wenzangu tuliokuwa nao, wapo wengine walikuwa wa kisasa sana, kila kilichokuwa kinatoka walikimbizana nacho. Leo wana maisha magumu sana. Leo wana maumivu yasiyokoma mioyoni mwao. Mwingine anajikuta alishazalishwa na wanaume zaidi ya watatu. Na kila mtoto ana baba yake. Anajikuta leo hivyo vitu vimeacha vidonda ndani ya moyo wake. Lakini kumbe shida ni maamuzi mabovu aliyoyafanya jana yake. Lakini wengine tulioonekana wakati ule pengine tumepitwa na wakati, leo tunaona Mungu akitusaidia na tunaona neema ya Mungu. Kwa hiyo kijana, hakikisha unachokiamua leo unaamua kitu sahihi. Amua maamuzi ambayo kesho hayatakugharimu. Amua kumcha Mungu. Afadhali dunia ikuone mshamba, afadhali dunia ikuone umepitwa na wakati, lakini tengeneza mahusiano yako yawe mazuri na Mungu. Imarisha urafiki wako na Mungu. Jifanye, yani jijengee utaratibu wa kumcha Mungu. Kwa kufanya hivyo, kesho utakuwa na hatima njema, utakuwa kijana wa kuigwa, utafurahia tu. Yaani maamuzi yako ya leo, japokuwa leo unaonekana mshamba, Biblia inasema wapandao kwa machozi wanavuna kwa kelele za furaha. Afadhali leo uonekane mjinga, lakini kesho utacelebrate. Na Biblia inasema wajapoonekana wajinga hawatapotea katika nchi. Njia hii ya wokovu wakati mwingine ni lazima kubali kujifanya mjinga ili kesho yako ikae sawa sawa. Wakati mwingine lazima kubali kujifanya mjinga ili mbele yako kuwe na nuru, kusiwe na giza. Kwa hiyo vijana, mnisikilize kwa makini. Wanawake, Wakati mwingine ukikwazana na mume wako, kuna maamuzi unaweza ukayafanya kwa sababu ya hasira zako. Nataka nikwambie kesho yatakugharimu, yatakutoa machozi. Kwa tuwe makini na kila tunachokiamua, hasa wakati umekasirika, wakati kuna mtu amekuudhi, wakati uwe makini na unachokiamua. Lakini pia ukifurahi sana, pia uwe makini na unachokiamua. Herode alipofurahi sana akasema, oh, binti yangu umecheza vizuri. Wasomaji wa Biblia watakumbuka vizuri, nitakupa chochote unachotaka, hata nusu ya ufalme wangu. Ikawa ndio mwanzo wa kwenda kumchinja Yohana kichwa. Kwa nini? Alipofurahi aliropoka tu akaongea ongea. Watu wengi wanapofurahi ni wepesi wa kuahidi, lakini baada ya ile furaha kuisha anajikuta hawezi kutimiza. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa amefanya maamuzi mabaya, ameweza kuongea vitu ambavyo hawezi kuvitekeleza. Kwa tuwe makini sana na kile tunachokiamua, tukijua kabisa kesho yetu inategemeana sana tunachokiamua leo. Na kwa nini nakwambia uwe makini? Kwa sababu maamuzi ni kama mbegu unayoipanda. Watu wengi hawajui, na ndio maana wanaamua hovyo hovyo tu. Yaani kila unachokiamua leo ni mbegu unaipanda, hiyo ipo siku itaota tu. Na kama itaota, na kuhakikishia ipo siku utaivuna. Sasa watu wengi wanaopanda mabaya, ikifika saa ya mavuno wanalia sana na wanalalamika. Kwa asili iko hivyo, chochote unachokipanda lazima utakivuna. Sasa unachokipanda leo, yani unachokiamua leo, maamuzi yako ya leo, hiyo mbegu unayoipanda leo itaamua kesho yako iweje. Itaamua iwe kesho ya neema au iwe kesho ya huzuni. Itaamua iwe kesho ya kushangilia au iwe kesho iliyojaa vilio. Watu wengi walipoamua tu kwa haraka haraka, matokeo yake wengine walijikuta wakiangukia hata kwa wanaume wasio sahihi. Kwa nini? Aliamua tu kwa haraka haraka kwa pupa. Wengine wakajikuta anaangukia kwa mwanamke hata asiye sahihi. Leo analia na kutoka inakuwa haiwezekani. Shida ni nini? Maamuzi yake mabovu yamemkosti. Mungu wa mbinguni atubariki.